Najua umeshaitazama Squid Game Season 2. Squid Game Season 2 ni season ambayo imekuja kitofauti sana, tofauti na matarajio ya watu wengi sana. Ila leo niko kuangazia kuonesha msanii ambaye aliifanya Squid Game Season 2 ukaipenda. Tukiacha na huyu karakta mkubwa wa series hii. Season hii ilifanya mchujo mkubwa sana kumtafuta karakta ambaye alicheza nafasi ya huyu jamaa. Huyu jamaa ukiona vitu vyake ni season ya Squid Game Season 2 unaweza ukasema huyu jamaa mboni kama alichizika au kusema mtumiaji wa madawa kweli. Ila watu wengi wanajua huyu jamaa ni underground na sio msanii au sio msanii ambaye ameshiriki katika tamthilia zingine. Hapana. Sasa leo niko kuangazia huyu mshikaji ambaye alifanya season 2 ya Squid Game ukaipenda zaidi. Kaonesha vitu vikubwa sana katika Squid Game Season 2. Na pia huyu mshikaji au walifanya mchujo mkubwa sana kumpata huyu mshikaji. Na yeye mshikaji Korea sio mtu mdogo kama mnavyomzania. Huyu jamaa ni star mkubwa sana. Sasa leo nataka nikuangazie movie alizoshiriki huyu mshikaji ndio ujue kabisa ukiona upepo unavuma basi ujue umeanza mbali. Movie ya kwanza hii hapa hii ilikuwa inaitwa Out to the Country. Ilichezwa 2017, hii ilichezwa 2015, hii ilichezwa 2014. Hii ilichezwa 2013. Iris season 1 ilichezwa 2009, naye alishiriki huyo mshikaji. Into the Fire ilichezwa 2010. Pia na hii I Am Sam ilichezwa 2007. Oya, ukiona upepo unavuma basi hujaanza kuvuma hapa. Huyu jamaa ameshiriki kwenye tamthilia nyingi sana, mpaka director aliyedirect Squid Game Season 2 kuweza kumuona huyu mshikaji haikuwa rahisi sana, na pia kalipwa pesa nyingi sana kushiriki kwenye hiyo tamthilia.